فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema, je, mtu aliyenyonya kwa bibi yake inafaa kumwoa mtoto wa khalo yake? Jawabu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihi, yahrumu min ar-ridha'i ma yahrumu min an-nasabi, yani wanaharamika kutokana na uhusiano wa kunyonya wale ambao wanaharamika kutokana na uhusiano wa nasaba. Kwa hivyo kila ambaye anakuharamikia katika uhusiano wa nasaba, ikiwa uhusiano wako na yeye ni wa kunyonya, basi vile vile anakuharamikia, hamwezi kuoana. Kwa hivyo huyu ambaye kanyonya kwa bibi yake, bila shaka watoto wa huyu bibi yake ambao watakuwa ni khalo zake wote watakuwa kwake yeye ni ndugu zake, kwa sababu yeye kanyonya kwa mama yao. Hata ikiwa huyu mama yao ni bibi yake yeye, basi wale khalo zake wanakuwa ni ndugu zake huyu aliyenyonya kwa bibi yake kwa kunyonya, ndugu zake wa kunyonya. Kwa maana hiyo watoto wao hawa khalo zake wanakuwa kwake yeye ni watoto wa dada zake, lakini si dada zake wa uhakika, ni dada zake wa kunyonya. Kwa maana si dada zake kwa nasaba, lakini dada zake kwa kunyonya, ingawa kwa upande mmoja ni khalo zake. Kwa maana hiyo yeye haitomfalia, haitomjuzia kabisa kumuoa yoyote katika watoto wa khalo zake, kwa sababu wanakuwa ni watoto wa dada zake wa kunyonya, kwa vile yeye kanyonya kwa bibi yake, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaharamika yani katika uhusiano wa kunyonya wale ambao wanaharamika katika uhusiano wa nasab, kwamba inapimwa sawa sawa. Ikiwa huku ni mtoto wa kunyonya, basi mtoto wake, ikiwa mtoto wake wa nasab anamharamikia, basi vile vile mtoto wake wa kunyonya. Ikiwa mama yake wa nasab akamharamikia, bila shaka basi vile vile na mama yake wa kunyonya. Na ikiwa vile vile dada yake au mtoto wa dada yake wa kunyonya anamharamikia kinasaba kama ilivyo wazi, basi vile vile dada yake wa kunyonya au mtoto wa dada yake wa kunyonya vile vile kwa ni haramu kwake. Wallahu a'lam.